Kamati ya watembeza pikipiki jimboni Kivu Kaskazini iliyowekwa naye liwali wa jimbo Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto, ambayo ni CCMT N-K, katika lengo ya kuboresha maisha ya watembeza pikipiki, imetembelea watembeza pikipiki wengi ambao ni wahanga wa ajali barabarani ili kuwajia msaada kipesa hii tarehe 11 Machi 2026 ya siku ya tatu ya juma.
Tunakia shitu walibonye nye batano na maisha ni kusaidiana.
Kwa mwendo huu, kamati hii ya CCMT N-K kupitia mpango yake ambayo ni Caisse Sociale walilipia ankara, yani facture ya matunzo ya watembeza pikipiki zaidi ya tano wahanga wa ajali barabarani waliokuwa wamekosa pesa ya malipo ya dawa. Bwana Christophe Sebihogo ni mratibu jimboni Kivu Kaskazini wa kamati hii CCMT N-K.
Leo tunapatikana hapa kwenye hospitali ya CBCA Ndosho. Tulikia kuvisite wanamemba wetu wa CCMT ambao ni wa motard na kuona gisi hali yao inapatikana hapa. Kupitia caisse sociale, mchango wa wanamemba wetu, kulikuwa wa motard ambao walikuwa wamefungiwa hapa kwenye CBCA kwa kuwa walikuwa wamekosa malipo, walitunziwa lakini wakakosa malipo, alafu walikuwa wamefungiwa hapa kabisa, walikosa gisi ya kutoka. Ndiyo maana kupitia hiyo mchango wetu ya CCMT ya wanamemba wetu kupitia caisse sociale tuliweza kuya hapa juu tuone gisi ya kuwasaidia na kuwatosha ndani ya hospital CBCA Ndosho. Caisse sociale ni branche moya ya coordination yetu ya CCMT ambayo inahusika na shida mbalimbali za wanamemba wetu wa motard. Ndio maana tunaita wamembre wote wa motard, mamembre wote wa coordination waweze kabisa kukamata kujiapproprier hii caisse sociale kwa kuwa ni yao kabisa na itaweza kujibu kwa mahitaji yao.
Watembeza pikipiki hawa ambao walilipia fakturi ya matunzo kunako kituo cha afya cha CBCA Ndosho walifurahishwa na tendo hili njema. Hawa wahimiza wenzao watembeza pikipiki kupana mchango huu wa kawaida ambayo ni caisse sociale.
Majina ni Ushindi Bendera Jacques. Nilikuwa mgonjwa hapa hospitali ya CBCA. Nilikuwa nimefanya siku nyingi sana, nilifika depuis le 20 Desembre ndio nilifika hapa. Sasa kupata malipo ya kulipa ilikuwa ishakuwa shida. Mais kwa grâce ya Mungu tunakuta association ya bamotard inatutembelea hospitali ya CBCA Ndosho, inatupatia opportunité tena ya kurudia kunyumba kwenda na familia zetu. Vraiment ile ni jambo kwanza ya kushukuru kwanza Mungu na kushukuru bamotard yote benye banahusika na ile association yote ya CCMT kutusaidia kui uwezo ya kutusaidia kabisa. Bo vraiment wanafanya geste ya kutulipia franka, haiko kubure, ni franka wanatulipia. Kila mtu alikuwa na facture yenye anajua alikuwa nayo, vraiment banakie tumalizia, wanatulipia na tunatoka na tunakuwa huru kabisa, tumetoka hospitali. Nilikuwa na facture ya 570, bon, nilikuwa nisha punguza 420, nilikuwa nabakia na 150 na association nilipia ile franka juu nitoke hospitali ile 150 ya kubakia. CCMT mimi napasha bambia Mungu awaongezee kwanza ile nguvu na baliwaza ile idea ya kutengeneza ile association. Vraiment ile ya kwanza Mungu awabariki kwanza kwa ile moya, na mtu mwenye alibatia ile nguvu sa vile gouverneur na gouvernement ilibatia ile nguvu, tunasema Mungu awabariki kwa ile association wamefanya. Juu kwanza mi peke binafsi kizi niko nasema, mi nilikuwa navipingaka kwanza. Mi peke binafsi nilikuwa navipingaka vya kusema haviwezekana. Nilikuwa najua tu ni vitu tu vilikuwa tu depuis mbele juu tumekawia mwi barabara, tukua na bakwa organiser ma association na ma association zilikuwa na kula franka tu bure. Banazikula zaingia tu mifuko yao bananyamanza, hakuna action fulani, hakuna kusema kitu. Mais mimi naona leo hapa ile mafranka yenye bamotard banafaka ile kama ni 1000 francs 1000 francs, kama ni 200 francs 200 francs, juu mwa ni nguvu njo yenye na saidia benzabo benye bako mhopitali. Juu kwa sasa hiyo nani mwamenilipia, mimi najua ni association ndio imenilipia.
Kulingana na bamotari franka balikuwa bako wanafanya kidogo kidogo, juu sijua bamotari ba mingi, sio kila mtu jina yake, mais kwa kila mtu kwa jina yake, mimi nasema Mungu amubariki.
Jina langu Jide Mwendo Katsuva, na mimi nifanyaka accident na moto et plus de cela makuta ndio zilikuwa za kidogo za kunilipia. Heureusement que Mungu ametuma mtu wa kutulipia, mimi tunafurahi sana kuona kutulipia juu tulikuwa tushakosa zingine za kuongezea juu tutoke. Tulikuwa kanapingaka hii ya caisse sociale, mimi tunakiona ni ya maana. Mimi kwamba motare wengine courage, ile mifra iko atusaidia sana, na heureusement que kukia tutosha haiko tu sie peke ndio tunatoka, mimi tuko wenzetu bandugu yetu bangali humu. Mimi nazipenda ke tumetoka, mimi na hapo Mungu awasaidie nao wakitoka hata wako na makuta za mingi zenye washashinda nao pata.
Na wewe unawazia kama facture yako ilikushafika ngapi?
Na wengine wenzetu ba motare ndio walikuwa wanapana hii mifra, mimi kusema ke wasichoke, wakwa zidi tu kulipa hii mifra juu na sie wengine tulikuwa vipinga, mimi tunakiona ni vya maana sana, caisse sociale ni ya maana sana.
Mimi niko motare wa Goma. Fanyaka accident aleta hapo mhopitali, après bakanitunza kunitunza, bakanitoshia facture ikakuwa mingi. Sa facture ilikuwa mingi, bakanitosha na siapona tu, mimi bakanitia kwanza kule. Après pale nikakosa ngisi ndalipa ile facture. Mimi nafurahi kabisa CCMT association ya nguvu sana kabisa. Naona kabisa na wanalipia facture, mimi nafurahi. Nasema kabisa bilikuwa hii cotisation walianza kabisa, wanatuikazilie tu sana sheba motare shebote. Juu wanaleta msaada kabisa mzuri sana. Depuis zamani maassociation zilikuwaka mbele me, lakini nilikuwa siaonaka wanafanya action za hivi. Mais association yao inatosha kabisa, hii ni ya nguvu kabisa. Na mimi naambia wenzetu wa motare, ile kulipa ile 1000 francs inaleta msaada sana. Juu ndio mimi na profiter kwanza sasa hii, na wengine hata profiter kesho, na wengine vile vile kupitia ile 1000 francs tu kwa hapana. Mungu asaidie kabisa CCMT kabisa na kuleta kabisa hii nguvu kwa motare. Juu motare walikuwa habana mwelekeo, walikuwa endea. Ba motare walikuwa tu hivi hivi tu vaga vaga. Mais leo hii mnaona kama kabisa mshimamo nakuwa kabisa. Motare leo anaweza heshimika naye. Juu motare ndio alikuwa kuonewa sana, lakini kupitia CCMT mimi naona motare kabisa anataka kuwa na nguvu sasa vile nguvu ya zamani, sasa ile wakati ya suki sasa. Ndio mimi naona kabisa motare anataka kuwa vile tena. Eh bwana, sasa mte Mungu awabariki kabisa. Na bariki wa motare wenzetu wote kwa fanya cotisation.
Tukumbushe kwamba pesa hii inayosaidia watembeza pikipiki hawa wakati wa shida yatoka ndani ya mchango ya kila mtembeza pikipiki ya sarafu 1000 ya Kongo ya kila juma, yani caisse sociale.